Usicheke ndugu yangu, hili ni tatizo.
Shem jamani.
Shemeji wangu.
Kwa mshaoga tena.
Shaoga.
Mimi tena kaniogeshe basi na mimi.
Shemeji bwana.
Mimi najisikia vibaya unavyoondoka.
Bora unapiga wewe, jango anapiga mtu mwingine huko asieleweka.
Oh, unaumwa wewe. Kashaondoka. Simama basi. Ah, yupo na wewe unakupa nini?
Hapo shamba la Bwana Heli, mbuzi wa Bwana Heli, kwa hiyo vitu vyote Heli.
Tuende shemeji na wewe.
Shemeji bwana.
Shemeji nakwambia unanikosha.
Shemeji huyo.
Mambo.
Poa vipi?
Safi.
Ah, mimi ndio nimejimwagia.
Shem jamani.
Shemeji wangu.
Kwa mshaoga tena.
Shaoga.
Mimi tena kaniogeshe basi na mimi.
Shemeji bwana.
Ah, shemeji.
Shemeji.
Ah, shemeji.
Shemeji na wewe.
Shemu! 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 Shemu!
Shemeji nini sasa?
Sikia.
Shemeji sasa.
Unafanya ufanye?
Nini sasa shemeji?
Ah, sikiliza, tulia basi.
Sikiza kwanza shemeji, usishike hapo shemeji, usishike hapo.
Ah, tulia.
Shemeji bwana.
Utafanya ufanye?
Jamani.
Napiga kelele.
Hapana bwana shemeji bwana.
Sasa sikiliza, ufanye mwenyewe kwa ridhaa yako.
Ngojea basi. Shemeji bwana.
Utaki unataka?
Shemeji bwana usifanye hivyo.
Nakuuliza unafanya ufanye?
Shemeji.
Unafanya ufanye?
Shemeji.
Napiga kelele.
Basi basi basi. Basi basi shemeji na wewe.
Ah, basi ufanye kwa.
Shemeji na wewe bwana, angalia bwana.
Kwa hiyo mwanangu umebakwa.
Usicheke ndugu yangu, hili ni tatizo. Unadhani akijua blaza itakuwaje?
Mimi kama kukuelekeza nishakuelekeza, sijui unanielewa. Alafu kinginewe, bora unapiga wewe, jango anapiga mtu mwingine huko asieleweka. Hapo shamba la Bwana Heli, mbuzi wa Bwana Heli, kwa hiyo vitu vyote Heli. Hauna semaje ndugu yangu?
Hivi unajua kwamba akifahamu kakangu nitakuwa mgeni wa nani hapa?
Nisikiza nikuelekeze ndugu yangu, wewe usiwaze sana, nyie damu moja. Hata ikitokea leo hii yule pale kapata mimba, akaenda kupima sijui DNA huko nini, sawa tu inakuwa, kwa sababu akiangalia damu anaona damu ile ile.
Yaani sijui alinikuta ibilisi gani ndugu yangu. Yaani sielewi ilikuwaje kwaje. Yaani hata kila nikifikiria, yaani sielewi. Unajua na hofu, nashindwa hata kurudi nyumbani. Namjua kakaangu mimi. Angefahamu hili jambo, mimi sijui nitakuwa mgeni wa nani hapa.
Nisikilize mwanangu, wewe ndugu yangu, lazima nikwambie ukweli. Yule wewe shemeji yako, alafu shemeji yako wa damu kabisa. Kwa hiyo kufanya vile ulichokifanya wewe, mbona sio kibaya? Yaani sio kibaya kabisa. Tena ningekuwa mimi ningempotezea, ila angeendelea tena ningekuwa naendelea kama kawa. Ila sasa mwanangu ulifaidi mzigo ule. Na pamoja shemeji mzigo huo, kuna dadeki.
Shemeji mtamu. Shoga, saluti. Maana Wewe sio koplo wala kanali, ni amiri jeshi mkuu.
Ha, shosti, mimi ndo mkali wa hizi kazi. Nadhani wewe mwenyewe unanijua.
Upo? Shoga yangu, nakwambia wewe acha tu. Shemeji nakwambia kaingia kwenye 18 zangu, nakwambia yale mambo yale aliyokuwa ananipa. Yaani kanipa mambo mpaka nikajiuliza nimechelewa wapi mimi kuanza ya mambo jamani. Hapa tu nimemlazimisha shemeji yangu vitu kama hivi. Hivi siku akiingia kwenye kingi akataka mwenyewe, hivi itakuwaje?
Mbona pambe?
Sintanenepa mie jamani, maana sio kwa raha zile, sio poa. Lakini naweza kunaogopa hivi siku mume wangu akija kujua je?
Shosti, acha uoga na wewe mtoto wa kike bwana, jiamini. Vipi unataka kunifelisha? Ha. Mwenzio mimi nimeishi na mtu na kakake nyumba hii moja na hamna mtu aliyojua, na rafiki yako na rafiki yao nao nikamvuruga. Sasa nakwambiaje shoga, hapo wewe tu utajua namba 1 umweke nani mama, namba 2 umweke nani, kipa umweke nani, upo?
Shoga unayaweza, mi hata sikupingi shoga yangu.
Nzi kufia kwenye kidonda ndo halali yake.
Jamani mume wangu unaondoka, mi nitakumisi mwenzio.
Lete hiyo fimbo basi.
Mi najisikia vibaya unavyoondoka.
Yaani wewe wasikia vibaya ndiyo, lakini kazi ndio yatufanya sisi tule. Sasa sikia, kule mimi naenda kukaa wiki 2, lakini kwa sababu naona wewe walalamika lalamika wewe, basi nitapunguza, nitafanya, nitafosifosi kule nikae hata siku 10.
Kwa hiyo mume wangu unataka kuniambia unakaa siku 10 tu?
Ndio hivyo.
Basi sawa mume wangu, mimi nakutakia kazi njema, kazi yako iwe ya heri.
Yaani usijali. Mimi naenda kule basi nafanya kazi ile vizuri, haraka ili tule, bila kazi ile utakulaje sasa? Eh? Inabidi nifanye fanye hivyo kidogo, nitafosi nitakaa siku 10.
Ndio mume wangu, fanya kazi siku 10 tu sawa?
Kumbe wewe bado waendesha endesha, ndio maana umekaa karibu na stendi hapo. Sasa kama ninavyokuambia, si unaona shemeji yako huyu aumwa umwa huyu, inabidi umpeleke zahanati pale basi akapate pate vidawa.
Yaani mume wangu, shemeji yangu anaumwa kwa sababu usiku tulivyolala nilikuwa namsikia analalamika kama nini, yaani hayuko sawa kabisa, sijui hata itakuwaje.
Hilo limesha sasa, umesikia wewe nani? Utanani shemeji yako hapa atakupeleka zahanati pale, sio ukae kae hivyo. Ukitoka hapo wewe mpeleke zahanati. Mimi sasa ngoja niwahi jamani.
Basi subiri mume wangu nikusindikize.
Ah, wewe usinisindikize.
Ah, hamna mume wangu bana, mimi nataka nikusindikize jamani.
Wewe unaona kuna mgonjwa hapa. Sasa nataka usindikize afu mgonjwa umwachana nani hapa?
Ila sawa mume wangu, hilo nalo.
Wewe kaa hapo ndio nimshughulikie mgonjwa. Mimi acha niende.
Basi sawa mume wangu, bye.
Haya bwana, ubaki salama bwana. Hebu njoo bwana kidogo nikupatie kupatie ili hata nikifika kule basi vitu vingine nasahau sahau.
Sawa mume wangu, usijali.
Bwana mdogo, shemeji yako atakuhudumia hudumia hapo. Mimi ngoja niwahi.
Pole shemu. Unaumwa wewe. Kashaondoka. Simama basi. Ah, yupo na wewe unaogopa nini? Sasa twenzetu.
Kwanza wewe anaweza karudi ujue.
Ah, rudi yule bwana. Mimi yule mzako namwamini. Yaani akisema nakaa mwezi, ujue kweli mwezi. Yaani yule nakwambia yule safari hii sikasema nakaa siku 10. Twende bwana na wewe.
Ah, bwana shemeji bwana.
Twende shemeji na wewe.
Shemeji bwana.
Shemeji nakwambia unanikosha.